Nashukuru Mungu, niko vizuri, niko njema, tumekwenda salama, tumerudi salama. Yes.
Umeshuhudia dabi live bila chenga.
Yeah, nimeshuhudia dabi. Pongezi sana kwa wachezaji wa Simba, technical staff ya Simba, lakini na wote wa Simba, hongereni sana kwenye mchezo wa jana. Siku haikuwa surprise kwangu. Nyuma nilisema ikitokea Simba anacheza kama alivyocheza na Dodoma, mechi itakuwa ngumu sana kwetu. Na kweli moja ya mechi ngumu ambayo tumewahi kukutana nao na Simba ni siku ya jana. Simba ndani ya dakika 90 wamefanya kila kitu kwa asilimia 100. Wamelinda, wametengeneza na wameshambulia kwa asilimia 100. Na jana kama ingelikuwa sio
Jana kama isingelikuwa
refari, basi matokeo yangekuwa tofauti na haya ambayo leo tunajua.
Mmoja angeondoka na alama tatu.
Yes. Binafsi mimi naamini Simba alistahili kushinda mchezo wa jana.
Lile goli ambalo ndio kelele nyingi zinazungumzwa la Selemani Mwalimu, kwako ilikuwa ni goli clear ama ni offside kama referee alivyoliweka mwenyewe?
Kila mtu ana maoni yake, na kawaida mchezo wa miguu ni mchezo wa kimitazamo. Binafsi mimi naamini ilikuwa ni clear goal. Binafsi mimi naamini refari alikuwa na maamuzi ya hovyo kabisa siku ya jana. Lakini swala la refari limechangiwa na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF.
Kwa namna gani?
Wakati mwingine ukimtisha mtu anayejua ni kumharibu.
Ukimtisha mtu anayejua,
Huwezi kwenda kumfundisha mtu na taaluma yake wakati wewe sio taaluma yako. Wallace Karia ni dhamana ya kusimamia watu wenye taaluma za mpira wa miguu. Unapokwenda kutoa kauli ya kusema refari ambaye atakayeharibu mchezo huu atakwenda kumfunga, atamfungulia mashtaka, ni kumtia uoga mwamuzi. Jana kwa mara ya kwanza kwa akili yangu nimekwenda kushuhudia dabi dakika 90 refa anatoa yellow card moja.
Akiwa na pressure.
Wapo wachezaji wengi walistahili kupata red card kwenye ule mchezo.
Red card.
Yes. Kuna maamuzi ya hovyo mwamuzi ameyafanya yeye na mwamuzi wake wa pembeni. Lakini yote kwa sababu rais wa shirikisho ametamka wazi, mtu atakayefanya hivi atamfunga. Unatarajia nini?
Pressure kwa
Pressure. Ndio maana leo shabiki yoyote wa mpira wa miguu anaamini Simba ameonewa, na kweli kaonewa.
Kwa maamuzi ambayo yalitolewa.
Yule ameshika kibendera. Kama kweli Wallace Karia anataka kumfunga mtu aanze na yule.
Shika kibendera anastahili.
Yeah. Ameshindwa kusimamia haki kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma ndani yake. Mnyonge mnyongeni. Mimi nilisema wazi, tukimchukulia poa Simba atakuja atatuadhibu. Tusipomheshimu Simba atatusurprise. Si unaona jana alichokifanya?
Akiwa na surprise.
Hakuna mtu yoyote yeye wa Simba wa Yanga alitarajia kwamba Simba atakuja kucheza vile. Leo mechi inaisha, mashabiki wa Simba wanashangilia sare, wana haki. Moja, wanaamini refari ameshindwa kusimamia sheria 17, yeye na razmeni wake. Kwa hiyo inawezekana zile sherehe wanazozifanya mashabiki wa Simba ni kwa sababu ile suluhu, lakini mimi naamini zile sherehe zinapaswa kuwa na alama tatu.
Young Africans ni kama wapi jana Dossa hadi kiasi walionekana kama mmezidiwa maeneo yote na Simba. Nini ilikuwa shida? Ndio tunakuja kwenye ile kwamba kukosekana kwa Pacome pia inaweza kuwa sababu ya haya.
Huwezi ukamfunga Simba. Huwezi ukamfunga Simba ndani yake ikiwa huna namba 10 mnyumbulifu.
Huwezi ukamfunga Simba.
Hata siku moja. Mechi kubwa kama zile zinahitaji wachezaji wanaojua mpira. Mechi zile hawahitaji wachezaji wanaokaba mpira, maana kuna kujua mpira na kukaba mpira.
Kaba mpira.
Katikati una nani? Duke Abuya. Katikati una Mudathir, katikati una Dumara. Nani anatengeneza mbele? Mimi wakati mwingine namlaumu mwalimu wa Yanga, anamweka Allan Okello benchi au akimuingiza anamuingiza pembeni. Allan Okello namba 10. Alokwenda kumsajili Allan Okello anaamini kabisa uwezo wa Allan Okello ni kucheza namba 10. Ni mchezaji anayeweza kutengeneza nafasi. Leo unamweka Allan Okello pembeni, si ndio?
Unaenda kumwacha anakumbana na Shomari Kapombe, sio Mapombe, anapigwa mapushi.
Kapombe.
Ni kumkosea. Kocha wa Yanga anahitajika kujitafakari. Amecheza chini ya kiwango dhidi ya Cosmo, amecheza chini ya kiwango dhidi ya Namungo, amecheza chini ya kiwango dhidi ya nani? Ya JKT. Amekuja kucheza na Simba, ameonyesha madhaifu yake.
Shida pia ni kocha kusoma mchezo na namna ambavyo anawatumia wachezaji.
Yes. Huwezi ikawa una mchezaji Allan Okello unamweka sabu, alafu unamuingiza unaenda kumweka pembeni. Wakati alokwenda kumsajili Allan Okello anaamini huyu ndiye namba 10 ambaye atakuja kuziba pengo la kina nani? Kina Pacome. Haiwezekani. Kocha anahitajika kujirekebisha kwa staili hii.
Kwa staili hii.
Kwa staili hii huenda statement ya kocha itatoka baada ya mchezo wa Azam.
Kwa staili hii. Unaona kwa performance ambayo Yanga wamecheza itakuwa ngumu pia mbele ya Azam FC.
Hatujawahi kucheza vibaya kama siku ya jana. Hatujawahi kucheza chini ya kiwango kama siku ya jana. Mwalimu wa Yanga, unacheza na Simba yenye wachezaji wenye utatu mtakatifu mbele, unacheza kwa kuzuia. Ukicheza kwa kuzuia, maana yake muda wote unawakaribisha upinzani wako fanyaje? Wakusogelee. Na mpinzani akikusogelea ana uwezo, ndio pale na mara penalti, mara goli linakataliwa, sababu ni zile. Tunakwenda kucheza na Simba, man of the match Diarra.
Golikipa.
Unauliza Mudathiri yuko wapi? Max yuko wapi? Allan Okello yuko wapi? Tafsiri sahihi, mechi ikichezwa goalkeeper akiwa man of the match, hiyo timu imezidiwa.
Na Yanga amezidiwa.
Na Yanga alizidiwa jana. Kwenye hili tunasema ni aibu. Unamtoa Prince Dube unamuingiza Buba. Unampima Buba kwa mechi ya Cosmo. Haiwezekani. Buba mwenzake ni Cosmo.
Buba mwenzake kama mchezaji wa timu ndogo.
Cosmo. Mimi ningelikuwa kocha wa Yanga, mimi angecheza Dennis Nkane, Buba nikamweka nje.
Lakini imemsajili kwa ajili ya kuja kucheza michezo mikubwa
Usajili huu ni kama kamari, kuna nyakati mwingine unaliwa, kuna nyakati mwingine unakula. Sisi tumeliwa.
Kwa Buba. Sio mapema kusema hivyo Dossa.
Mchezaji anaonekana siku moja, mchezaji tofauti na mambo mengine, anayejua anaonekana, asiyojua anaonekana. Lakini kocha wa Yanga tunaweza tukamuuliza maswali, inawezekana yeye pamoja na viongozi. Faridi Musa yuko wapi?
Kapotea Farid.
Timu haina namba 10, Shua Boy yuko wapi? Hatuwezi tukampangia, lakini ni lazima wachezaji hawa wanajua maisha ya dabi, wanajua changamoto ya dabi, wanajua ukubwa wa dabi. Unawapoteza. Tumeumia sana jana.
Dossa, moja ya kitu ambacho tulikizungumza ni kwamba dabi hii itaenda kuonyesha nani amefanya usajili bora dirisha hili dogo la usajili, lakini pia timu ya nani ni bora. Jibu limepatikana kwenye maingizo mapya dirisha dogo.
Nimemwona Loma Emba, nimemwona Aura kwa mara nyingine, nikamuona Libasi Gwe. Usajili wao umelipa, usajili wao umewafaa. Jana wamecheza vizuri sana, hongereni kwao,
Kwa hiyo maingizo mapya matatu.
wamecheza vizuri sana. Sije kumuona Shabalala akicheza nyuma ya goalkeeper zaidi ya jana, lakini jana Libasi Gwe amekwenda kumpima Shabalala, unastahili kucheza ligi kuu au ustahili?
Libasse Gueye. Na jibu likatokea ni nini kwanza?
Mimi nampongeza moja ya mchezaji ambaye binafsi kila timu nitamani kuwa naye. Lazima upate mawinga kama wale wenye kukaa na mpira, wenye spidi, lakini vile vile wenye kupiga. Libasi Gueye jana alikuwa mtu sana. Kipindi cha pili ya kucheza vizuri, lakini kipindi cha kwanza bahati haikuwa kwao, walistahili pia kushinda kipindi cha kwanza.